Wanafunzi nasikiaga mnaambiwa na wazazi wenu akafanye vibaya, na nina taarifa za Igunda. Inawezekana katoto hujui, kuna watu wameshakula advance ya kuozesha tayari hapa Igunda. Mrudishe. Hawa ni watoto wa Cherehani, ni watoto wa Samia, ni watoto wakasome. Hata atakaye feri tutawapeleka kwenye vyuo vya VETA mkasome, lakini sio kwenda kuolewa. Msipoteze ndoto za hawa watoto. Na nimewaambiwa walikuwa 25. Wanawake walikuwa wangapi wakati wanaanza mwalimu? Nimeona pale walikuwa 25.
Wanawake walikuwa 25.
Waliopo sasa hivi?
Wanawake walikuwa 44, wavulana 25.
Ehe, wanawake walikuwa ngapi? 44. Walioko sasa hivi 15 hawapo. Wako wapi? Wako wapi wale 15? Mtendaji wa kata naomba. Mtendaji wa kijiji uko wapi? Wa kijiji upo? Yes. Cha hapa Igunda. Na mtendaji wa kata upo? Na wataka wale 15. Wako wapi? Naomba mwalimu mkuu ushirikiane na mtendaji wa kata na mtendaji wa kijiji. Nenda kwenye reja, mtaje jina kwa jina. Wazazi wako hapa Igunda. Emmanuel Peter Cherehani. Wanaume ni wangapi waliokuwepo?
Wanaume walikuwepo 25 na sasa wako 15.
11 wako wapi? Jumla 26. Ni wengi mno. Ni wengi mno. Madarasa hayana wanafunzi. Halafu tunaona mitaani tunachekelea. Inawezekana wameshaozeshwa. Ninasema hili warudishwe. Na hapa nitakuwa mkali, nitatoa hapa ndo natoa mfano. Hili linaanza kesho. Tendaji. Nikitoka hapa namwambia OCD na mkuu wa wilaya, watoto 26 wa Igunda ni wako wapi waje kufanya mtihani? Kuanzia kesho. Mtendaji wa kijiji naona unisikilize, na mtendaji wa kata. Ninawataka hawa, na baada ya hapa naiomba hiyo reja niipitie, niwaone majina yao na wazazi wao wako wapi kuanzia kesho kwa hiari. Walipoti kwa hiari ni kuanzia kesho. Kesho ni juma ngapi? Alhamisi na Ijumaa walipoti kwa hiari shuleni. Hatuwezi kukubali watoto wawe mitaani halafu wanatazamiana hawa. Ukiwaona wale wako mitaani mwakani watakuwa 40 wako mitaani. Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Rais kaleta bilioni 2 na milioni 80 jimbo la Ushetu. Madarasa bure, madawati bure. Hakuna kuchanga, ada hakuna kutoka form 1 mpaka form 6 hakuna ada. Halafu wewe unakaa na mtoto nyumbani, hata kama yuko kwa mwanamume mfate, mlete hapa. Mwanamume wewe akatafute mwanamke mwingine. Kwa hiari, kwa msamaha ni Alhamisi na Ijumaa. Hiari, hata kama wewe umemuoa mwachie, njoo nenda kamkabidhi. Chukua mali zako. Tarehe 17 Jumatatu unipigie mheshimiwa diwani. Ni ukiniambia watoto 26 wako hapa walio hai. Labda kama wawe Mungu amewaita. Lakini kama wako hai tarehe kuanzia kesho waripoti kwa hiari. Jumamosi na Jumapili na Jumatatu hapata kalika kwa wale watoto, kwa sababu tunachukua jina moja tunaenda mpaka kwa kitongoji tupeleke kwa huyu mtoto. Tukikuta pale hatuna visingizio, mzazi ndani. Kutoka kwako mtoto tunamtaka, lakini watoto waje. Mimi nawaambia wazazi wangu, ninawaambia ndugu zangu vizuri kabisa, watoto wanahitaji wakasome tu. Hebu niambie mzazi, leo unadaiwa ada? Form 1 unalipa ada? Form 5 unalipa ada? Form 6 ada? Kwa nini mtoto mvunjie ndoto, umharibie ndoto zake?